Tamatisha, maanake tulikuwa tunazungumza kuhusu miundo misingi, mambo ambayo serikali kuu haifanyi, mambo ambayo yanapaswa kufanywa na serikali kuu. Wadi, nyinyi mnawania viti kule, nini ambayo mtafanya? Nyinyi nini ambayo mnapaswa kufanya kule wadi? Maanake msipopiga kelele ugatuzi utakufa bwana.
Kwanza kabisa kila mtu huwa na manifesto yake wakati unaenda kugombania kiti. Mimi binafsi nimekuwa kwa mamlaka, nimeona hizi changamoto, nimekuwa mchezaji, nimeona wapi serikali iko na shida. Ndio maana nimechukua hatua nyingine ya kuzungumza na wahisani tofauti na waanzilishi wa academies tofauti, kama kina Jacob Ghost Mulee, kina Musa Otieno, ili tuone ni hawa ili tuone ni namna gani tunaweza tukatafuta soko la nje la hawa vijana chipkizi.
Kina Mikiwecha Nando hao,
Maanake saizi kuangalia generation kubwa itakuwa ngumu. Sasa kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi nataka kuanzisha, nataka kuanzisha akademi yangu. Nishapata ushauri, nimepata njia ambazo nafaa kufuata na eneo niko nalo, hiyo ni yangu ya kibinafsi ambayo ndo nataka ku identify zile talents ambazo najua hawa naweza kuwafikisha mahali, na nimeangalia specific ni sports za aina gani ambazo tunaweza kufanya.
Na eneo mpato eneo.
So
Maanake bro, usitupeleke watu wa Kilifi, watu wa Kwale bwana mbio. Hatuwezi sisi, tuwazia nazi bwana. Hatuwezi kukimbia.
ni kweli, lakini pia ukumbuke mwanariadha wa kwanza kuleta medali katika hili taifa alitoka mkoa wa Pwani, wa kwanza. Hata mwanabondia wa kwanza kuleta medali alitoka mkoa wa Pwani.
Siku hizi yako wapi?
Kwa hivyo yote yanawezekana. Shida ni kwamba tukiangalia katika ramani yetu ya kitaifa, hautapata timu za mikoa ama ya mkoa wa Pwani zaidi ya tatu ambazo zinacheza katika timu ya kitaifa. Kwa hivyo nimetafuta wahisani ambao tunaweza kutembea nao. Ndiposa juzi tukaanzisha ligi ambayo tunataka tu identify wale vijana na tuanze mapema. So naamini wakati tutakapokuwa tumeanzisha hiyo academy, basi itakuwa hakuna sababu za serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa nikiwapatia msukumo upande wa kwangu nakotoka, kama watakataa kushika mkono hawa wachezaji.
Ng'ang'a, talanta zipo mashinani bwana.
Talanta zipo, zipo.
Talanta zipo tena kwa wingi, lakini wana michezo ni kutoka Nairobi tu.
Nitakwambia jibu liko wapi. Na nitakukumbusha kwamba nimeweza kuandaa mashindano ya kitaifa na ya kimataifa.
Naam.
Na nimeweza kutembea kaunti karibu zote hapa nchini. Najua mambo kama ni stadia, zile vitu tunasema ni facilities.
Facilities.
Uwezekano wa ama uwezo ambao kaunti zinao. Ni kaunti 8 tu ambazo zina uwezo mkubwa wa kuweza kushika wachezaji wetu. Na ni kaunti ambazo unasema ni zile kaunti kubwa, Nakuru, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Embu, Nyeri, hivyo. Kutoka hapo hizi kaunti zingine shida iko wapi? Tuanze kujiuliza hayo. Tatuo ama hilo tatizo tutalitatua vipi? Nikienda kule wodi ya kwangu Elburgon, nitajenga uwanja ambao utatumika na wananchi wa huko. Tuache kutumia tu viwanja zile za mashule, tuwe na uwanja wa kijamii ambao unatumika. Kwa nini? Wafadhili wapo, kampuni zipo pia za kusaidia. Kwa hivyo tusisema ya kwamba kaunti peke yake zile pesa zitatosha tu.
Maanake kaunti pekee haiwezi.
Haiwezi.
Haiwezi tosheleza.
Kwa hivyo tunahitaji pia kupata ule usaidizi kutoka kwa makampuni na wafadhili wa kutoka nchini na kutoka nje. Nitakupa mfano wa timu ambayo inaitwa Kanyakwar. Iko Kisumu West. Mfadhili mmoja ni rafiki yangu sana. Nimeenda mpaka kule. Nimeangalia mambo mpaka ambayo amefanya, nikasema kwamba ikiwa county, ikiwa mwakilishi wa wadi angesaidia tu kidogo. Mambo mengi hayahitaji msaada mkubwa. Nikisema milioni 10, ndugu yangu amesema hizo ni pesa kidogo sana. Nitakupa mfano huu. Uwanja umelowa maji. Tunahitaji tu nini? Just a grader. Grader itatucost 10 million. Haiwezi kutucost 10 million. Tunahitaji hiyo mikakati midogo midogo ya kule grassroots kwanza, ili kama county na serikali kuu pengine ikitengeneza zile tunasemanga international stadia, kwanza county tuwe tuna zile ndogo ndogo. Na ningependa kukupatia hii changamoto.
Kwa haraka haraka.
Uje mashinani, Uje mpaka huko kwenye tunasema tutajenga, uje Zilizala mashinani.
Leta zilizala mashinani.
Hizo zenye tunasema tutaunda, ujue ya kwamba ni kweli hiyo mambo ipo. Na hiyo mikakati kwanza ipo kwa sababu viwanja vipo. Mambo ambayo hatuna ni ule ujenzi. Ule ujenzi.
Parting shot, kumalizia malizia sekunde 10. Muda ndio huo.
Haya, mimi nitasema hivi kwa watu wangu wa Elburgon na Nakuru County pia na Molo constituency ikiwa yote, ya kwamba tunahitaji kuangalia michezo kama njia moja ya kupa watu ajira na pia ya kukuza maeneo ambayo tunayatoka. Nasimama nikiwa mwaniaji wa kiumbe ambao unasema ni independent candidate. Kwa hivyo mambo ya chama na nini tutakuja kuangazia baadaye.
Sasa hata ni michezo sisi wa. Bro.
Mimi ni kuambia tu wakazi wa Shimo la Tewa, wale ambao wamenichagua, wameniamini kwa kipindi cha miaka 5, mniamini sasa.
Angalia za sera.
Tunakuja na academy na stadium mpya ndani ya Shimo la Tewa.
Mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Leo tulikuwa tunaangazia ugatuzi na michezo nchini. Ni yapi ambayo tumefeli kama nchi na ni yapi ambayo tunapaswa basi kufanya kupata suluhu ya kudumu kwa miundo misingi ya michezo nchini. Maanake wanasema kila siku kwamba lazima tulilie, maana ni talanta chipuka. Tusipofanya hivyo itakuwa sawia na mgomba kushindwa na mkungue. Mie ni wako Hassan Juma. Kwa heri.